Simba wa kabila ya Yuda, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu chochote. Yes, Lord. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Tuimbe, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine,
pasua bahari, haufananishwi. Bwana Yesu, wewe haufananishwi.
haufananishwi na kitu kingine.
Imba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi,
tuliza mawimbi, haufananishwi.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi. Mwambie tena, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
pasua bahari, haufananishwi. Oh. Ongeza tena sauti yako, haufananishwi. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine,
pasua bahari, haufananishwi. Ndiyo Bwana, wewe haufananishwi Bwana Yesu.
haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unajibu maswali
Unajibu maswali ambayo wanadamu hawezi kujibu.
wanadamu, unajibu maswali
Unajibu maswali ambayo wanadamu hawezi kujibu.
wanadamu. Wewe unaponya magonjwa
Unaponya magonjwa ambayo wanadamu hawezi kuponya.
wanadamu. Yesu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi
Yesu haufananishwi.
Kitu
Uko peke yako Yesu, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Yeah. Yesu haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi Bwana.
Yes, Lord.
Hauzuiliwi na bahari, hauzuiliwi na njaa jangwani, haufananishwi Bwana.
Yes, Lord.
Mwazimishe Mungu, yuko mahali hapa. Yeye amesema kwenye kitabu cha Yeremia, ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo linalomshinda. Paza sauti yako kwa Mungu wa mbinguni, yuko mahali hapa. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kwenye bahari Bwana ulifanya njia, kwenye njaa jangwani Mungu ulishusha mana, kwenye kiu ya maji Bwana mwamba ukatoa maji. Haufananishwi Yesu, Mungu wetu uliye juu, Baba yetu uliye juu, haufananishwi Bwana, haufananishwi, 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 haufananishwi.
Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye na nguvu na uweza usio na kawaida, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Wewe unayetufahamu kila mmoja kwa jina lake, maana umetuita kila mmoja. Ninakusihi Mungu Roho Mtakatifu ukatuatamie kila mmoja akaweze kupokea sawasawa na uhitaji wake katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume kabisa na ngome za mawazo zenye kuwaletea watu mawazo ya kutangatanga wakati wa ibada, wakati wa kulitafakari neno la Mungu. Shetani ukanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Waache wana wa Mungu wamwabudu Mungu wao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mfalme, tunakusihi uwe pamoja na sisi sasa, ili neno lako likafanyike nguvu na afya katika roho zetu, ili tukaendelee kukutegemea wewe katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Washarika wote tuseme amen. Amina kanisa. Tumepewa kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili mstari wa 19 hadi ule wa 22. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi ule mstari wa 22. Nami nasoma. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutakuwako huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Amen. Washarika tuketi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu katika jina la Bwana. Ukiingia nyumbani mwa Bwana unatakiwa uwe na amani ya kutosha, maana Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyeibeba amani na kuileta katika uso wa dunia ili watu wote tupate kuwa na amani kwa yeye. Punga mkono namna hii ukiona Yesu Kristo ni Bwana. Asante. Kichwa chetu cha somo ambacho tumepewa kwa wiki hii kinasema kwamba nguvu ya imani katika Yesu Kristo. Nguvu ya imani katika Yesu Kristo. Na somo tumelisoma katika Agano la Kale, Na kichwa tunakipata katika Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona kwamba Waisraeli zamani walikuwa wakitunza vitu vyao kwa kuweka chumvi nyingi. Chumvi ukiiweka nyingi, wadudu waharibifu huwa hawaharibu, awe ni samaki iwe ni nyama, ukiweka chumvi nyingi wadudu waharibifu hawaharibu. Kwa hiyo samaki anaweza akatunzwa vizuri kabisa kwa kuwekwa chumvi. Nilipoona Waisraeli walikuwa wanafanya hivyo, lakini nimeona hata sisi tunafanya hivyo. Mara nyingi tumewakuta samaki wameandaliwa na kutunzwa kwa njia ya chumvi, na ukimnunua huyo samaki, unapoenda kumpika usiweke chumvi, maana ana chumvi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba Elisha baada ya kuwa amerudi kutoka, baada ya kuvuka mto Yordani alikokuwa ameenda na Eliya, Eliya alikuwa anaandaliwa kuondoka, lakini Elisha alitaka kupata sehemu ya roho ya Eliya, ndipo alianza kumfuata kila alipoenda. Eliya hata akimwambia pumzika, alikuwa hakubali, anasema kama Mungu aishivyo, uwapo wewe nami nipo hapo. Kwa hiyo akaenda naye. Alivyorudi baada ya Eliya kuondoka, alivyorudi sasa, anafika kwenye mji, anakutana na watu, wanampa taarifa. Watu wa mji ule wanamwambia, mtumishi wa Bwana, nchi hii tunayoishi mahali hapa ni pazuri kabisa, kama Mungu aonavyo, yani ni pazuri, lakini kuna tatizo, mtumishi wa Mungu. Tatizo lipo, na tatizo lenyewe maji yake ni mabaya, maji ni machungu. Lakini pia pamoja na kwamba maji ni machungu, lakini ardhi pia inazaa mapooza. Kwa hiyo walimwambia mtumishi wa Mungu wakijua watapata majibu kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha anawarudisha, anawaambia nileteni chombo kipya, na hicho chombo kiwekeni chumvi. Walipompatia, akaenda kwenye chanzo, kwenye chemchemi ya maji. Alipofika pale akatupa lile bakuli. Yeye akaambiwa na Mungu, waambie mimi Mungu nimeyaponya haya maji na nimeponya nchi yao. Kuanzia sasa hakutaonekana kwao kufa, wala kwao hakutaonekana kuzaa mapooza, maana mimi Mungu nimeyafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikajifunza kitu kikubwa sana mahali hapa, kuona kwamba kumbe sio chumvi iliyoyaponya maji, neno la Bwana ndilo lililoyaponya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sio bakuli mpya iliyoyaponya maji na ile nchi, wala si chumvi iliyoponya, isipokuwa neno la Bwana kupitia kinywa cha Elisha ndilo lililoponya maji, ndilo lililoponya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kutafakari tunapoambiwa kwamba nguvu ya imani katika Kristo Yesu ni neno ambalo linakuja kufanana na hawa wenzetu wa kale ambao nguvu yao ilikuwa katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuamini kwao ilikuwa katika neno la Bwana. Sasa tunapokuja kwenye Agano Jipya, tunapewa nguvu yetu ya kuamini iwe katika Kristo Yesu, wala si vitu ambavyo vipo katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa nikajifunza pia kitu. Ukitazama watu wa sasa, watu wa sasa hivi, watu tunaoishi kwenye kizazi hiki kipya, kizazi hiki ambacho kimejua mambo mengi, kizazi chelevu, kizazi ambacho kipo katika uso wa dunia kwa sasa. Tumeanza kutoka mdogo mdogo kwenye kumtegemea Yesu, tunatoka mdogo mdogo kwenye kutegemea vitu. Mahali pengine nalimuona mtu amekusanya ndimu, kaziweka kwenye mfuko. Kumbe ndimu na zenyewe zinatumika kwa imani ya kwamba ukiwa na ndimu, ndimu zinaleta ladha kwenye vyakula mbalimbali.
Kwa hiyo ukiwa na ndimu inakupa nguvu ya kuweza kuponya magonjwa ulionayo. Ushindwe kwa jina la Yesu. Nimesimama mbele yako nikwambie, twapona kwa jina la Yesu, twaokolewa kwa jina la Yesu, tunasamehewa kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kinachosimama kikaweza kutuponya, jina la Yesu peke yake. Piga makofi kwa Bwana. Ukitembea Dar es Salaam sasa hivi kila mtu ana begi. Unafikiri umo kwenye begi amebeba vitu vya thamani. Ukimwambia tufungue hilo begi hataweza kukuruhusu. Ana chepe moja ya mchanga kutoka kwao kijijini ameweka humo. Toka kwenye kuangalia vitu, muangalie Yesu peke yake, mwenye kuanzisha na mwenye kumaliza. Yeye ndiye aliye msaada wetu katika maisha yetu yote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anawaambia wana wa Israeli, Bwana amesema kuanzia leo ameyaponya maji yao. Tayari wale watu wanatoka kwenye kuamini kwamba chumvi ndiyo iliyosaidia. Wanaamini kwamba neno la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi ndilo lililotusaidia. Hayo mengine yalikuwa tu kwa ajili ya kukupima habari ya kutii. Halo. Si tunaambiwa Musa alitengeneza nyoka wa shaba akamuinua. Wana wa Israeli wakaambiwa kila atakayeng'atwa na nyoka akiinua kichwa chake kumtazama nyoka wa shaba atapokea uponyaji. Waliotii walipata uponyaji, waliokaidi waliangamia. Unapimwa kwa neno la utii, kwamba ukalete bakuli lenye chumvi, kwamba nguvu ya uponyaji iko kwenye chumvi. Haipo kwenye chumvi nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji ipo katika neno la Kristo. Halo. Watu wengi tumechanganyikiwa, tunakimbia asubuhi na mchana huku na kule, tunapeperushwa kama watu ambao hawana mahali pa kutulia na kuketi na kumtafakari Mungu. Wakati Mungu ametupa jengo kama hili, mahali pa kukutanikia, mahali ambapo tunakutana tulisikie neno la Mungu, mahali ambapo Mungu anasema na sisi kupitia watumishi wake. Tukae mahali hapo tujifunze neno la Mungu, lakini tunapeperuka kila kunapoitwa leo. Ukisikia huku kuna mafuta umeenda, ukisikia huku kuna chumvi umeenda. Katoni za maji ziko hapa Kijichi nyingi kabisa, lakini mtu anaenda kubeba milima mirefu mbali kabisa, anabeba katoni za maji analeta hapa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lijue neno la Mungu, mjue Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia Agano la Kale, walikuwa wakitoa sadaka za wanyama wa kuteketezwa, na sadaka zao zilikuwa na maana na Mungu alikuwa anaonekana. Lakini tumekuja kwenye Agano Jipya, hatutegemei ndama, hatutegemei mbuzi, hatutegemei kondoo, tunamtegemea Yesu Kristo aliyetolewa damu yake mara moja msalabani. Hiyo ndio inayofanya ukombozi kwetu, na hiyo ndio inayonena mema kwetu, wala si mafuta wala si chochote. Kama ulikuwa imani yako umeiweka kwenye mafuta, leo Mungu amenipa nafasi ya kusimama mbele yako nikukumbushe, achana na imani ya kuamini mafuta, achana na imani ya kuamini chumvi, achana na imani ya kutembea na chumvi, tembea na Yesu aliye hai. Watu wameacha kutembea na Yesu, wanatembea na udongo. Watu wameacha kutembea na Yesu, wanatembea na ndimu. Watu wameacha kutembea na Yesu, wanatembea na sindano. Kama sio uchawi huo ni nini? Halo? Tembea na Yesu aliye hai. Na ndio maana tunamtangaza Yesu kwa bidii. Tumelibeba jina kubwa, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uweza. Ndio maana Bwana anasema tuwaambie yaliyo kweli, tuihubiri injili kwenu iliyo kweli, wala msipotee, mwe na uzima wa milele. Piga makofi kwa Bwana. Kusudi la Mungu kubwa la kumtoa Yesu Kristo kuja ulimwenguni, kwanza kabisa moja, Mungu aliupenda ulimwengu. Baada ya Kuupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee afanyike upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu, kwa sababu dhambi zetu zilitutenga na Mungu. Baada ya kutoka kwenye mpango wa Mungu, tukamwasi Mungu kwa kutokutii agizo alilotuambia. Dhambi ikaingia kwetu, mateso yakaingia kwetu, taabu ikaingia kwetu. Mungu akaangalia ulimwengu, akaona Mungu ulimwengu anaupenda sana. Akasema, ulimwengu ninaupenda, niko tayari kutoa mwana wangu wa pekee mmoja tu ninayempenda, mmoja tu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo, aende ulimwenguni akafanyike upatanisho, apatanishe wanadamu, anipatanishe nao na mimi. Kusudi langu nataka kufanya kazi pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwanza tulitoka kwenye mpango wa Mungu alipotupa neema ya kuketi kwenye bustani ya Eden. Tukatoka kwenye mpango wa Mungu kwa kutokutii. Mungu akatuletea Yesu Kristo atupatanishe sisi na yeye. Tumeanza kukengeuka tena, tunamwacha Yesu, tunabeba vitu vingine ambavyo hatukupewa. Tumeambiwa tumepewa jina pekee la Yesu Kristo. Hilo jina ndilo litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Sasa tunapotoka, manake tunakataa mpango wa Mungu wa wokovu kwetu. Hivyo vitu havitatusaidia, hivyo vitu vitapita, lakini neno la Mungu ladumu hata milele. Bwana asifiwe. Nguvu ya imani katika kumwamini Yesu Kristo ndiyo iliyotuweka hata sasa tuko salama kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Biblia inasema, Yohana ananukuu maneno ya Yesu, anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hatuwezi kumuona Mungu bila kwa njia ya Kristo Yesu. Na Yesu huyo huyo anasema kwenye Injili ya Yohana, anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pengine anasema, mimi ndimi huo uzima. Sasa kama umeliacha jina la Yesu, unahangaika na vitu vingine, si salama kwako. Elisha alipoambiwa na wale watu wa mji, aliwaambia neno, kaleteni, wakati. Na mimi leo Mungu amenisimamisha mbele yako nikwambie, acha imani ya kuamini vitu vingine, muamini Yesu Kristo peke yake. Piga makofi basi, Yesu ni Bwana. Halo. Tusitoke kwenye mpango wa Mungu. Atafutaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, bali aiangamizaye nafsi yake kwa ajili ya Bwana ataiona tena. Ndivyo andiko linavyotuambia. Nguvu ya imani ya kumwamini Yesu Kristo ambaye ametumwa kwetu na Mungu ndiyo hiyo iliyotupa kuwa salama hata sasa. Korona ilipoingia mara ya kwanza kabisa, ile ya kwanza, tunatazama mataifa makubwa jinsi yalivyokuwa, halafu tunaangalia sisi wa Tanzania. Nikaona waumini wanakata tamaa. Nikasimama kwa nguvu na kwa ujasiri nikawaambia, sikilizeni niwaambie, msikate tamaa, msikate tamaa kabisa. Tunamwamini Yesu Kristo, tunamwamini na Mungu. Sikilizeni niwaambie, msifadhaike kabisa kwenye mioyo yenu. Ikiwa tunamwamini Yesu Kristo, tunamwamini na Mungu, Mungu hawezi kutuacha tukimtegemea. Halo. Wakasema sasa tunafanyaje mchungaji? Mbona tumeambiwa hata kanisani milango tufunge? Nikawaambia sikia, Yesu yuko ndani mwako, sio mlango ule wa mbao. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, Mtu akiisikia sauti yangu akafungua mlango kwake, nitaingia ndani yake, nitakula na kunywa pamoja naye, akilala nitalala pamoja naye. Maana yake Kristo Yesu atakuwa pamoja na wewe. Halo. Basi tukakaa mkao wa kumtegemea Mungu, na tulipaza sauti zetu tukasema, zamani taifa la Israeli mfalme akikosea taifa zima lilikuwa linapigwa. Tukasema, Mungu kama uishivyo tunakuomba ili kwamba afanye kazi pamoja na sisi. Kila anayelitia jina la Bwana atakuwa salama, tauni haitampata, itakaa pembeni na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Siku iliyofuata tunasikia mkubwa wa serikali anatangaza, jamani, tuwe na siku za kuomba. Tukamshangilia Jehova kwamba Bwana wewe utupae maarifa kama alivyopewa maarifa Elisha. Anasema leteni chombo kipya na chumvi. Hayo ni maarifa kutoka kwa Bwana. Mungu wa Israeli utukumbuke na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakusii mtu wa Mungu, ninakusii ukitii neno linalotoka katika vinywa vya watumishi wa Bwana, ukasema hili neno nitalilingana, nitatembea nalo, nitafanya kama mtumishi wa Bwana ambavyo ameniagiza. Kutokana na neno la Mungu, tembea na neno, usiwe msikiaji. Mnakuwa wasikiaji tu, ndio maana mnapeperushwa. Likamate neno la Bwana. Danieli alipoingia kwenye maombi, alijua neno la Mungu kwamba tukinyenyekea, tukatubu dhambi zetu, tukageuka tukamtazama Bwana, Bwana atasamehe dhambi zetu, ataponya na nchi yetu, atakaa pamoja na sisi, jicho lake litatutazama. Alisimamia neno la Bwana. Sasa sisi ni wavivu, ni wavivu kufikiri, ni wavivu kutafakari, ni wavivu kuomba, tunataka kufanyiwa kila kitu. Ndio maana wajanja wanachezesha akili yako, wamechimba shimo kubwa, wanakwambia ukiruka utajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nani amekwambia kitu hicho? Watu nakuta wamejipanga mraba, wasomi kabisa na shule wameenda, wanajipanga mraba, wanaruka moto ili wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Aliyekwambia katika andiko kuna kitu kama hicho ni nani? Halo. Uvivu wako utakuponza. Uvivu wako wa kutafakari utakuponza. Sasa watu wanaamka usiku saa 6, anazunguka kwenye nyumba na chumvi anamwaga, anaozesha sijui mapooza na wachawi. Mchawi haogopi chumvi na yeye anaitumia, ila mchawi anamuogopa Yesu. Mchawi haogopi udongo, anamuogopa Yesu. Kwa hiyo unapotezwa, unafubaishwa kufikiri kwako, ukaweka imani yako kwenye vitu ambavyo ni vitu tu, mtu yeyote haogopi. Hivi nyie mmewahi kwenda kwa waganga wakawaambia ukalete matembele ili nikufanyie dawa? Mmeambiwa hivyo? Ukalete matembele nikufanyie dawa, umewahi kusikia popote? Ukalete mchicha nikufanyie dawa, umewahi kusikia popote? Unaambiwa ukalete jogoo mkubwa wa mwaka mmoja ni msupu mimi na watoto wangu. Kwa kuwa ndani mwako hakuna neno la kukusaidia, unatoka unakimbia na miguu yako miwili, unaenda kukamata jogoo wa mwaka mmoja unapeleka kwa mganga ajisupu. Hujawahi kumchemshia mme wako kasupu kakuku ajisupu kabla hajaenda kazini au anaporudi kutoka kazi. Lakini mganga anajisupu nguvu yako wewe, kwa sababu huna maarifa, unakaa ukitegemea.
Unachelewa kwa jina la Yesu. Mtegemee Yesu Kristo aliye hai, yeye ambaye ni njia. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaitwa Surati Nisaha. Halo. Kitabu kinaitwa Surati Nisaha kinasema hivi: sisi hatujui la madhara wala la masihala, twamfuata aendako hatumjui, atakachotendewa hatujui, ila twamfuata tu. Sasa unamfuata mtu anakoenda hujui, atakachotendewa hujui, utakachotendewa wewe hujui. Mfuate ambaye anakujulisha kwa uwazi. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Umeona, ukitegemea vitu unavyopotezwa. Yesu ameweka wazi kila kitu. Hata mimi nisipokuambia uwazi wa Yesu Kristo nitahukumiwa. Natakiwa nikwambie injili ya kweli ipasayo toba ndani mwako ili uweze kumrudia Yesu. Halo. Sasa Mungu ametusaidia kwa mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Wewe mwenyewe unashuhudia, uliumwa kama walivyoumwa wenzio, wewe umepona, wenzio hawapo. Halo. Mungu ametutendea mambo makubwa kupitia neno lake. Imetupasa kusogea katika madhabahu ya Mungu takatifu, tukipeleka mioyo yetu kama sadaka kwa Bwana na tukipeleka vipaji vyetu mbele za Bwana, vile ambavyo Bwana ametupa, tumwambie Mungu asante. Siku moja mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mbona ninakuona una hasira sana? Nikaambia kweli nina hasira leo. Nina hasira leo, nina hasira na shetani. Kwa nini anaviweka vitu kwenye masikio yetu ya kwamba sisi tutakufa, tutaisha, hakuna atakayesalia, tutakuwa kama samadi kwenye uso wa dunia? Na yafutayo maneno kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kila lililoandikwa, nabatilisha kila lililonenwa. Ndio maana unaniona niko hivi, nipo kazini, unaniona nipo kimya, nipo kazini. Ninafuta maneno yanayonenwa na ulimwengu juu ya nchi ya Tanzania. Nafuta maneno yanayonenwa na ulimwengu juu ya kanisa la Bwana. Ninayafuta kwa jina la Yesu. Yesu Kristo asimame na atukuzwe, sisi tupungue, Yesu ainuliwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtegemea Bwana, tukatii neno lake, tutakula mema ya nchi. Biblia inatuambia kutii ni bora sana kuliko dhabihu. Kwa hiyo tukitii, tukaamini katika nguvu ya imani ya kumwamini Yesu Kristo, tukatoka kwenye vitu. Hivi kweli wewe msharika wa Kijichi, nikikuona msharika wangu wa Kijichi usiku saa 6 unazunguka na chumvi unanyunyizia kwenye nyumba yako, nikueleweje mimi kama kiongozi wako? Nitakuwa na wewe na mazungumzo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu unafanya muda ambao unajua kabisa saa hizi watu hawapiti huku, wameshaondoka, ungefanya saa 12 kabla sijaondoka Kijichi, nikuone alafu nikuulize hiyo chumvi ni nini? Halo. Ukija kwenye kitabu cha Mathayo anakwambia ninyi mliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa nini ninyi ni chumvi ya dunia? Pakolezeni mahali pasipo na Yesu, muwekeni Yesu mahali hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapoomba na wewe omba. Mimi ninapoomba kwa ajili yako na wewe omba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye ni Mungu wetu, wewe uliyetuweka chini ya jua kwa kusudi maalum, watoto wako tunakuja katika madhabahu yako. Tunatubu kwa sababu tuliweka imani zetu kwenye vitu. Tumeweka imani zetu kwenye vitu vyenye kupita. Hatukuweka imani zetu kwenye neno lako. Tusamehe Bwana, tusamehe kufikiri kwetu, tusamehe Mungu wa mbingu na nchi, maana tumekukosea wewe. Tumeweka vitu ndio msaada wetu, wakati wewe umetupa Yesu Kristo awe msaada wetu, awe ngome yetu, awe mwanga kwetu, atumulikie mahali tunapokanyaga, tusije tukakanyaga vitu vibaya, tukamweka pembeni tukatanguliza vitu vingine. Tusamehe Bwana kwa kutokuamini kwetu, tusamehe Bwana kwa kukengeuka kwetu, tusamehe Bwana kwa kukukosea wewe. Tuhurumie e Bwana, tunaomba rehema yako iachilie iwe juu yetu. Tunarudi tena Bwana, tutarudi kumtegemea Yesu Kristo ambaye wewe umetupa ili aweze kutusaidia, ili aweze kutupatanisha na wewe. Tumerudi Bwana, tumejua kweli yako, tumejua neno lako, tunarudi madhabahuni pako, tutakutegemea wewe, tutakiri jina lako peke yako e Bwana, peke yako Mfalme, peke yako ni Mungu, peke yako unamiliki mbinguni na duniani. Tunakuja kwako, tunaomba msaada wako, usimame pamoja na sisi. Wewe unatufahamu, hata tukijipurukusha unatufahamu sana kuliko wenyewe tunavyojifahamu. Tusaidie e Bwana, tupe nguvu ya Roho Mtakatifu wako itufundishe, tupe hekima, tupe maarifa ya kulisoma neno lako e Bwana, tusaidie Jehova. Tunarudi kwako, tunakutegemea sasa, utusaidie katika neno lako ili tuweze kuishi maisha yanayokupendeza wewe siku zote za maisha yetu. Nasimama kinyume na kazi za adui zenye kuwapofusha watu macho yao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nafuta kumbukumbu zao, nafuta kwenye ardhi, nafuta kwenye anga, nafuta katika ulimwengu kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbukumbu zote za kukumbuka vitu bila kukukumbuka Yesu nazifuta kwa damu ya Yesu. Ninashusha bendera zote adui alizozipandisha, nashusha kwa jina la Yesu, nabatilisha kwa jina la Yesu. Nainua bendera kubwa, bendera ya jina la Yesu, naipeperusha juu sana kwenye kiango kikubwa, ili kila mtu akaone kwamba Yesu anatukuzwa, Yesu anahubiriwa, Yesu anayeponya, Yesu anayehuisha, Yesu anayetusamehe amesimama pamoja na sisi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, na wakabidhi mikononi mwako washarika hawa wote wa Kijichi, wamekuja katika madhabahu yako ili wapate majibu ya maswali yao wanaojiuliza. E Bwana, ukampe jibu kila mmoja. Aliye mgonjwa ukamponye kwa jina la Yesu. Aliyekosa amani ukampe amani kwa jina la Yesu. Aliyefadhaishwa ukampe changamko kwa jina la Yesu. Anayeumwa miguu ukamponye kwa damu ya Yesu. Maana katika neno lako kwenye kitabu cha Mathayo 9:35 unasema, Bwana Yesu, ulipotembea kwenye miji na vijiji uliwakuta wagonjwa ukaponya magonjwa yao yote. Unasema uliwakuta na wadhaifu ukaondoa na udhaifu wao wote. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wa Kijichi, washarika wako hawa, Bwana, walio na magonjwa wakapone kwa jina la Yesu. Nalituma neno lako likamguse kila mmoja. Anayeumwa mgongo akapokea uponyaji, anayeumwa kichwa akapokea uponyaji kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ninasihi uweza wako na nguvu yako na mamlaka yako juu ya watoto wako, ukawabariki. Bariki afya zao, bariki kazi zao, bariki e Bwana maisha yao, bariki watoto wao, bariki wawapo mashuleni, bariki e Mungu wa mbingu na nchi, mahali popote tukaone baraka zako, maana tumekuja kwako, vyote viko kwako. Tusaidie Baba, tunayaomba haya katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.